Yes. Yes, I have the list. Okay. We, na si hii list ni kubwa, yaani kwani siku hizi heartbreak inatembea kile ugonjwa wa kuku. Must be nice. Next. Yes, karibu sana, have a seat.
I'm going through a lot of problems.
We hadi nakaa umepigwa, uko sawa?
Pana mi hata roho sina, amevunja yote.
Pole sana, nini mbaya?
Yaani hata nikanunulia shosho yake kibogoyo meno.
Pole bwana, ni nini mbaya?
Hey, yani mpaka nikamsaidia kulia wakati paka yao ilipoteza mapacha.
Hey man, si ujieleze. Sasa nitakusaidiaje kama ujielezi? Nini mbaya?
Bwana, I'm letting it go, nisaidie tishu.
Kwani ukikasirika huwa una kazi?
Utanipea tishu?
Ni mbao.
Ah, usinikasirishe.
Sasa unataka kunichapa juu umeshindwa kufika bei. Hebu kwanza tufanye kenye imetuleta hapa.
Okay, nilikuwa na mpoa lakini aliniwacha akiendea babu ya mtu.
Are you sure about what you are saying? Ulijua aje?
Ai, kameanza hapa sijui kuumwa na mgongo alafu kidogo kidogo nasikia ako na arthritis.
Ni kweli hizo ni ugonjwa za wazee, lakini huoni ni kama ni complications anaweza kuwa nazo?
Ai, hakuna hapo huwezi ni convince. Uliona wapi slay queen anakunywa uji ya ndimu asubuhi bila sukari?
Pole sana. Sasa tukusaidie vile mtarudiana ama tukusaidie vile utaili?
Uko na tu hizo choices mbili.
Kwani uko na choice nyingine?
Hamwezi mroga.
Unataka kuroga mtu ulikuwa unapenda?
Kwa hata ameiva, sijui hata nilimpendea nini.
Ati yako ameiva bwana. Wewe unataka matunda ama bibi?
Oya cheki na nimekwambia usiniongezee stress.
Au usinipigie kelele bwana, nitakufukuza.
Ai, wewe ni advisor mgani ulipataje kazi uliba mtihani, si ndio?
Boss, tufanye kenye imetuleta hapa tafadhali.
Okay, nisaidie venye nitai.
Haya, sawa. Number 1, avoid drinking alcohol.
Oh my God, wewe umetumwa sasa, pombe imekosea wapi?
Unataka kusaidika ama hutaki?
Wacha tu nikatafute mganga, nakosewa na bibi unaekelea pombe.
Si maybe uta overdrink na inaweza kuua.
Ha, ni pombe na kunywa, si sumu by the way.
Are you playing?
Na hurumia yako kasichana.
By the way, mganga ulipisha ngapi consultation fee? Sijui. Ai, kwani hujairogwa? Thanks for nothing.
Ukumba shida yako inakuanga wapi? Yaani uto tusiku umekuwa nyumbani umekuwa ukiamka saa 9 na kusikia kwa masufuria kama mchawi, lakini sasa leo juu unarudi shule unaamka saa 5. Shida iko wapi?
Wewe unajua shule hiyo saa 9 tunakwanga kwa mto tukichota maji ya kuoga.
Unaenda kwa mto saa 9 kapu?
Ai, si ni wewe ulinipeleka shule haina maji.
Juu kwa mto mnaenda kuchota uji, si ndio?
Ai baba, like mimi naongelelea maji ya tap.
Na tofauti iko wapi?
Aya, hujajiuliza mbona maji inaendewa saa 9?
Okay, mbona maji inaendewa saa 9?
Juu hiyo saa mamba zikwa zimelala.
Kawa. Yaani shule mzima boys school mnaogopa kuchota maji, mnachota mamba zikiwa zimelala.
Unasema nini baba, unajisikiza wewe?
Aya, sijai kuambia kitambo tulikuwa tunatibu homa na sumu ya nyoka.
Aje sasa baba?
Uliza shosho yako akwambie, babu alikuwa anasikia umevuruta makamasi kidogo. Natumwa Shakahola kwa msitu ukatafute nyoka yako.
Lakini baba, si niwe hapa tu juzi umeona mende ukapiga nduru na sasa hata ilikuwa inakimbililia maisha yako.
Nani? Baba hujavunjika mguu hapa juzi ukijaribu kutoa mabao utoroke. Oh, ile mende ilinikujia nika imetuma.
Si hadi ulipiga nduru.
Wachana hiyo bwana, ile nayo ilikuwa na majini. Wewe ushaiona wapi mende inaburuka?
Kwani sijui kwa na mabawa?
Ukumba cockroaches wings.
Ukisema na kizungu sasa ina sound weird.
Bwana Peter, uende shule ukasome, haujui kitu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Unakompea mende na mwewe. Kingoi.
Excuse me sir, mambo unaniita?
Yes, Okumba, nimetumana uitwe. Unaweza kuwa unajua ni kwa nini nimetumana uitwe.
Unipe pocket money.
Walikudanganya na kaa babako, si ndio?
Ai, ni vile babangu aliniambia atakutumia pesa unipe.
Anitumie nikupe.
Are you playing?
Hapo ndo mmefikisha mchezo mkiwa na babako.
Ai, kwani hawezi nipe?
Hapana, naweza wacha atume anyways, nimekuita hapa juu ya assignment.
Ai, kwani nilikuwa nimekupea assignment before tufunge?
Wewe ukanipea ama mimi nikawapea?
Exactly, ukatupea. Mbona unanitisha yangu peke yangu?
Juu nimesikia ulionekana mahali ukiuza sigara, so I don't think you did my assignment.
Mimi nikauza sigara wapi?
Mahali tu, sikwambii ni wapi.
Hii ni maajabu.
Alikwambia ni mimi nilimuuzia?
Hapana, anasema ulimwona ukajificha.
Ai, ati nikajificha kwani nilikuwa uchi?
Mimi sijui, enda ulete assignment, sitaki story mingi.
Hapana, mmenikasirisha hapo, lazima ni wasumu na niwekelea.
Aya kijana, what do you know about sewing?
Sijui spelling.
Hii story unapata D- alafu unakuja hapa na story za sewing. Kwanza hata ushaingia kwa coach.
Ya baba yangu.
Babako ako na coach.
Ya blue, lakini nikivaa watu husema inakaa kaburi.
Bwana toa ujinga hapa. Sasa nani ameongelelea koti yangu?
Kwani nani amemisunderstood wewe ama mimi?
Enda ukaunderstandie na huko na waambie wenzako na kujia assignment yangu.
Si kwa ubaya lakini kwani hauna mdomo?
Fundi ni aje? Kushona kiatu ni how much? Kushonelea kwa mguu ama nashona wapi?
Okay. Kuna aka kasande best kangu nilikuwa nimevaa jana nikipeleka nduthi service.
Na kwani ulikuwa unashika brakes na miguu?
Woi, ni kuanguka nilianguka kiatu ikararuka lakini uzuri sikuumia.
We?
Kwani inanuka?
Inanuka ama hata ni kunyogwa na nyogwa.
Sasa wewe, wanaume ni kuvumilia.
Ai! Ai bwana, enda uoshe viatu.
Nini sasa unaringa fundi?
Unataka nifugane kifua juu ya 30 bob?
Ai, mbona mimi sisikii zikinuka?
Juu ushafugana na ni uniondoke tafadhali, utaniua.
Bana fundi niokolee bana, niko na date leo jioni na hizi viatu ndo navaa.
Oi, date, unaacha miguu ama unaenda nazo?
Sasa ndaachaje miguu?
Kuisha wewe, ushaachwa.
Aje sasa kwani umesikia nenda miguu tu?
Aniresi niambie unavaa gabu.
Ai bana, unanichomea sasa, miguu zangu hazinuki.
Hai, nani unanimalizia hewa? Utaniondokea please.
Ai bana, mimi sitoki hapa kwa hujanishonea kiatu.
What are you saying?
Oh, hautoki?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Run, oh.
Rada, unataka nikuaga ama?
You think say they wise?
Bwana, harakisheni kupeleka hiyo kioo na mjue client akiacha mtaenda nao kwenyu.
You've arrived at your destination.
Jione Mirrors Company. Excuse, kioo ni how much?
We sell according to sizes. Ulikuwa unataka ya how much ama ya size gani?
Hata kale kadogo kachwani kako sawa.
Ati ya chwani unataka kioo ama side mirror ya trolley?
Side mirror ya trolley tena, like nataka kioo naweza jiona, si kujichungulia.
My friend, ile kioo ndogo tuko nayo ni 500.
Kioo 500 kwani iko na hadi filter?
Ah, yeah, that's the cheapest na unateta mahali umelelewa mlikuwa mnajiangalia kwa sufuria, si ndio?
Ai, nyi mko expensive sana. Sasa kama hiyo ndo ile cheapest, ile expensive ni how much?
Kuna ile iko pale kwa kona, hiyo ni ya 67,000.
Kwani GPS imenileta Uganda? Kenya ni shillings ama Uganda?
Kenyan shillings.
Hapana, hizo ni zile za majini zenye unamkanga saa 9 kujiongelesha.
My friend, then you are at the wrong place at the right time. Just allow me to say that you are poor.
Se hata we mapua, yani Grogo ni saidi mira tinga tinga ni 350 pea mbili. Naona niuzia moja 500.
Na si uende ununue hiyo ya tingatinga.
Naendea nyinyi mnaibia watu.
Poor mindset.
Hata to ujaijua ukilamba kijiko vizuri unaweza jiona.
Hapana, sijaijua.
Unaona unatumianga zile za plastic.
Jokes on you, I use wooden spoons.
Nyanyu wooden spoons, una flex na unakula na vijiko.
Boss, please, enda kwenye unaenda tafadhali.
Kumaanisha hata ugali unapika na kuni.
Utaniondokea ama uniondokee?
So ukijam nivunjie basi ya chwani ya kujichungulia, niache kwamba nimeparara uso.
Boss, siongei tena, toka.
Kwani mimi ni pepo akitoka itabidi umepambana bro, hapa mimi sitoki.
Ako wapi? Wewe uliamua kuharibia hospitali jina kabisa, si ndio?
Sasa mimi hata sijaishika jina hiyo hospitali, nimefanya nini?
Ile mwili ililetwa hapa last week Thursday, nani alivalisha nguo?
Mwili gani? Ule aliangukiwa na transformer.
Hapana, ule mwingine wa ng'ombe.
Oh, ule aliumwa na ile ng'ombe ya kifafa.
Nani alimvalisha nguo?
Si ni mimi nilimvalisha, kwani ametoa?
Unajua unakuanga na mchezo, tangu lini mtu akavalishwa nguo yenye si suti?
Ai, si watu hao walisema alikufa kimchezo mchezo.
Ndio ukamvalisha jezi, kuharibia kwanza ni amani.
Ai, sijumani iko na mchezo.
Unakuanga na kichwa mzuri wewe. Sasa watu wa kwao wakimuona watasema nini?
Su.
Okumba, wacha ujinga, unataka watupeane kwa mkubwa tufutwe kazi, si ndio?
Sasa unataka avalishwe suti?
Si ndio? Kwani si walilipa?
Pesa walitoa hata itoshi kumvalisha kitenge jameni, ama tumvalishe dera.
Okumba, kuwa na heshima tafadhali kwa mwenda zake, mtafutie suti hata kama atavaa mbele tu nyuma akaa hivyo. Hawata notice.
Ai, nasi atasikia habari.
Exactly, atasikia, si wewe utasikia.
Ni sawa na ujue mwenyewe tunafanya kazi na yeye alitoroka. Alienda wapi sasa? Si walikutana choo na mwenye alikuwa anavalisha nguo.
Si niliwaambia mkuwa mna confirm kama mtu ako hai, tunaambia watu wao wasiende asali.
Huwa tuna confirm huko ndani hakuna mtu ako hai.
Choo ziko pande gani?
Ne brother SB4 oli wa mutawaana nnyo. You are a man, you are a season.
Leo ndio ile siku.
Buda, yani uko hapa na umbwa yenyu iko huko nje na kimbiza watu.
Sasa unataka pia mimi nikuje niwakimbize ama?
Zi, si uende uisimamishe.
Ni mimi ndo niko na break, siwezi uisimamishe.
Sasa nisimamishe na unaona hata kiatu mguu moja sina.
Guy, hizi ni vidole.
Haiko ufocus.
Na kwani ni saba?
Oya cheki, nimeacha mtoto wetu anakimbizwa, twende utusaidie.
Wacha kuogopa, hawa wanacheza.
Wacha mchezo bana, kumbuka rabies haina dawa.
Sasa utaki brother yako ajue kukimbia?
Pale akimbishwi kukimbia bana, maisha yake iko hatarini.
Na uoni kama githeri ya matanga sasa inaweza slap.
Buda, unataka kuwa brother yangu, si ndio?
Sasa aje okay, umewacha.
Bana, sasa hata nashuku ako Mirema wanateremka hivi.
Sasa mimi nitoke hapa hadi Mirema.
Si umbwa ni yenu.
By the way, hata hiyo umbwa ikwangi yetu.
Si yenyu aje na hata hapa kunanuka mifupa kumaanisha inakulianga hapa.
Ni mzee ndo alipatana nayo kwa sherehe akakuja nayo.
Nimsaidie wapi sasa?
We, usikaone hivyo, hako kaumbwa kako na form mbaya.
Wala.
We, kwani hauoni nimenona hadi mishipa hazionekani?
Swali adopt umbwa impeleka gefon.
Manze, lakini otherwise ka si umbwa. Sasa maybe tungekuwa wezi ama machokora.
Noma, si tukasaidie brother yangu basi masa inakimbia.
We, wacha mtoto ongeze stamina. Si ni mwanaume.
Wala unakuanga mjinga.
Aja, kwani ndo umejua leo? Na unajitanga rafiki yangu.
Brother oli wa mutawaana.
Fake friend.
You are a man, you are a
Uko kwa gate na hakuna mtu anakufungulia. Watchman hayuko hapo. Basi ingisha tu mkono hapo ndani ufungue. Ati hadi gate imechomelewa. Kwani huyu watchman ameenda wapi? Hebu kidogo nikuangalilie yeye.
Aya salale.
Siku hiyo yani nilikuandika kazi ukuje kujifichanga store. Wacha makelele, atajua tuko hapa. Nani huyo? Kijamaa kinakaa pepo kiko na kabuti na panga kinataka kunimaliza. Kwani umevuta bangi ati pepo mchana? Si hata wewe unaona unashangaa pepo inafanya nini mchana? Si hivyo nashangaa sasa vitu za kiroho ulitoana nazo wapi? Sasa ndio ulienda kanisa. Kanisa yetu haikufunguliwa on Sunday, pastor alifunga. Pastor alifanya nini tena? Alitoa pepo kwa mshirika na nyaunyo, kumbe huyo mshirika alikuwa mtoto wa chifu. Kanisa yenyu huwa mnatolewa mapepo na nyaunyo. Hata alituambia license ya bunduki ndo ngumu kupata, otherwise angekuwa alishatuma wengine wetu tukamshikie kiti miguu. Hebu badilisha kanisa, otherwise pita uende ukafungue gate. Nani? Bwana si anko yangu ako hapo anachomekea, najua bwana. Bwana nakwambia huyo si mtu, ni pepo, amevaa kabuti na ako na panga. Alafu tena eyebrows zinachizia hapa kwa mashavu. Ni kuchomeka alichomeka akiwa mdogo na panga ni juu ametoka shamba. Pita ukamfungulie. So hata nyuma. Sasa hata wewe sasa hata tangu lini pepo ikaumana? So ni pepo. Na si ni wewe umesema ni pepo. Okay, soja, nitakuvuta kazi sasa. Hapo sasa umegusa pabaya, wacha niende. Sasa unaenda side gani? Si njia ni naenda ya Biblia. Utawacha woga pita.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Oya, cheki zimeisha. Chapati 1 million unaweza maliza wewe. Next.
God have mercy upon us.
Rudisha hiyo chapati hapo. Si lazima mpashe moto, unaweza kula ikiwa baridi. Utakula ngumi sasa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Nonsense. Wapi ID? Ai, kwani tena chapati zinachukuliwa na ID? Of course, hujasikia kuna watu wanatoka Nigeria na huko Burundi, Rwanda wanakujia chapati huku. Hizi chapati ni za Wakenya pekee. Ai, na si mimi ni Mkenya. Wapi ID ama how will you prove that you are a Kenyan? Mapanga ale. Really? Na matopari. Unadhania tumekuja hapa mchezo? Sio jamani, ni chapati tu nataka, sina mambo mengi. Watu wengine peana mikono pale. Asante, lakini nilikuwa nishanawa mikono zangu ziko safi. Wanapeana mikono pale uchukuliwe fingerprint.
Are you playing?
Hizi chapati ziko na conditions. Okay, na kwanga nimechomeka hii kidole bado inakubali. Ulipiga aje kura? Ilihesabiwa kaa kura nusu. Wewe sasa hatuwezi kusaidia, utakufa njaa.
What are you saying?
Next. Boss, yani chapati ni kitu ya kuringia mtu jamii. Niondokee, utakula kofi sasa. By the way, Gen Z yo tunaita kukula chapati, si kukula kofi. Okay, utakula chapati. That's why I'm here.
Unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.
Okay, DJ, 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 hapo hapo hapo. Okay, so tutaingia the third session of which is reading of the eulogy.
Okay, Shosho anasema wakati tumeenda kumuona kuna jamaa mwenye amepita na meno zake. Tafadhali kama ni wewe umepita na meno za Shosho mrudishie. Anataka kukula. Shosho anataka kukula.
Aya, salale.
The owner of the car KDF 012X, unaambiwa wenye umepea kazi ya kuvunja mlango wamemaliza, enda walipe tafadhali. Kama ni wewe enda walipe na tu save matime majamaa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Are you playing? What type of playing is this?
Okay, ndugu zangu, inasemekana kama ni wewe umewekea pasta kikapu ya sadaka, tafadhali mrudishie na utabarikiwa. Ameitafuta. Kama ni wewe umewekea pasta kikapu ya sadaka, mrudishie, ameitafuta na utabarikiwa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We, njameni, tupunguzeni tamaa manjamaa, tupunguzeni tamaa. Kuna manjamaa wameenda jikoni wakavamia mpishi wakaiba chakula. Tafadhali kama ni wewe, mpishi anasema mrudishe hata kijiko ya kupakua. Hana ubaya, mrudishe kijiko ya kupakua.
Unichunguze. Ana Yesu ninakuomba.
Hey, bwana we, hey, tangazo, tangazo. This is very serious bwana. Kama umeona jeneza mwenda zake tafadhali sema. Jeneza mwenda zake ionekani, mtaacha aje mwenda zake amekalia mtungi.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kama ni wewe umeona jeneza tafadhali mrudishe.
Brother SB4 oli wa mutawaana nnyo. You are a man, you are a face.